السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu ambao tumekutana leo hii siku ya Ijumaa tarehe 17 ya mwezi wa Shawwal, ambao ni mwezi wa 10 katika miezi 12 ya Kiislamu. Waswahili wanauita mfungo mosi, ambao ni sawasawa na tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Tumekutana hapa kama alivyotangulia mkaribishaji kwamba mimi nimepewa nafasi ya kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu, mada mbili kwa wakati huu baina ya salati aljumaa mpaka baada salati al-asr. Maudhui ya kwanza ni umuhimu wa ndoa kwa vijana wa Kiislamu, na maudhui ya pili taratibu za uchumba au posa. Kana kwamba vile maudhui zilipopangwa zinaashiria kwamba vijana mnataka kuoa na mabinti wanataka kuolewa. Na bila shaka vijana mpo mnanisikiliza, na mabinti bila shaka wapo na wao pia watakuwa wananisikiliza. Ni jambo zuri kuhitajia muongozo wa dini ya Kiislamu katika jambo ambalo umekusudia kulifanya. Kwa hiyo tutajitahidi sisi kuzungumza hizi maudhui mbili kwa ufupi sana na si kwa urefu, ikiwa ni lengo kufikisha ujumbe kwa vijana. Yule ambaye atakayekuwa ameelewa, alhamdulillah, atakutumia ule uelewa wake kuwafahamisha wengine, na yule ambaye atakuwa hajaelewa basi anaweza akauliza kwa lengo la kutaka ufafanuzi na kupambanuliwa mambo. Mimi katika kuifinya finya hii maudhui, kwa sababu tukisema tulizungumze jambo kwa upana kabisa na kwa uwazi, basi huu muda uliowekwa baina adh-dhuhri baina al-jum'a na salati al-asri hautotosha, kwa sababu ahlul ilmi wameandika vitabu mbalimbali wakizungumzia masala haya ya kuoa, kuolewa, umuhimu wa ndoa na taratibu za uchumba. Bali kila kitabu cha fiqhi kilivyoandikwa, basi ni lazima mlango huu uwekwe. Bali kuna kitabu nikah ambako ndani yake kuna mambo mengi yanayofungamana na ndoa yanafundishwa mule ndani. Sasa bila ya kuchelewesha na kurefusha mazungumzo katika huu utangulizi, mimi hii maudhui ya kwanza hii nitaizungumza katika sehemu mbili, nimeigawa sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nimeiweka kama vile ni muqaddimatun la budda minha, utangulizi ambao hakuna budi kuutoa, au kwa lugha nyingine wanaita almadkhal kwa lugha ya Kiarabu. Almadkhal, utangulizi wa kuingia katika maudhui fulani. Sijui kwa lugha zenu mahitaji ya mambo, mtajua nyinyi wenyewe. Alafu baada ya kupata almadkhal au kupata muqaddimatun la budda minha, utangulizi ambao hakuna budi kutoa kwenye kuzihudhurisha akili za vijana katika hili ambalo tunakusudia kulisema, tutaingia katika maudhui yetu ya kwanza kabisa ambayo itazungumzia ahamiyatun nikahi fi shabab, umuhimu wa ndoa kwa vijana. Katika huu utangulizi ambao hakuna budi kuutoa, nitazungumza vitu vitatu katika utangulizi ambao hakuna budi kuutanguliza. Kwenye utangulizi huu nitazungumza vitu vitatu. Jambo la kwanza nitaelezea njia za kufahamu umuhimu wa kitu, kwa sababu maudhui yetu sisi tunazungumzia umuhimu wa ndoa. Ili tuweze kufahamu umuhimu wa ndoa, ahlul ilmi wameweka taratibu kwa mwanafunzi, kwa mtafiti, kwa mtu ambaye anayesoma, njia ambazo wewe unaweza kufahamu umuhimu wa jambo fulani. Tutazitaja hizo njia, lakini jambo la pili tutazungumzia alqiyasu sahihu ash-shar'i fi hukmi alhalali walharam, kipimo sahihi cha kisheria katika kuhukumu uhalali na uharamu katika mambo mbalimbali. Sheria inaposema kwamba kitu fulani ni halali na kitu fulani ni haramu, ni kipi kipimo ambacho sheria inakizingatia? Na jambo la mwisho katika huu utangulizi wa maudhui yetu itakuwa ni alqiyasu sahihu fil masalih wal mafasid, kipimo sahihi cha kufahamu maslahi na uharibifu.
Na nitakuwa nina sababu nitazitaja katika kutanguliza huu utangulizi. Kwa nini tuzungumze haya mambo matatu? Nikianza na jambo la kwanza, njia za kufahamu umuhimu wa kitu. Ahlul ilmi wanasema kwamba turuq ma'rifati ahamiyati shay'i ala shay'i takunu fi thalathati ashya. Njia ya kuweza kufahamu umuhimu wa kitu fulani kwenye kitu kingine, jambo hilo wasomi wameliweka katika sehemu tatu. Yani wewe unaweza ukafahamu umuhimu wa kitu fulani kwenye kitu kingine kwa kupitia hizi njia tatu. Njia ya kwanza ni uhitajio wa watu kwenye kitu hicho, ime ni mtu mmoja mmoja au ni jamii kwa ujumla. Uhitajio wa watu katika hiki kitu. Mfano, utaka kuzungumzia umuhimu wa macho katika kiwiliwili cha mwanadamu, au umuhimu wa kuwa na masikio, au vile viungo vitano vya hisia vya mwanadamu: macho, masikio, mdomo, pua na ngozi, ambavyo mwanadamu anavitumia kwenye kuhisi vitu na kujua vitu na kupambanua vitu. Ukitaka kujua umuhimu wake, sehemu ya kwanza kabisa, fanya uchunguzi wa mwanadamu ni namna gani anahitajia hivi vitu vitano. Utakapoona hitajio la mwanadamu, ima kwa siku au kwa masaa au kwa muda fulani au kwa maisha fulani, kwamba hawezi kufanya jambo fulani bila kujua kitu fulani, hiyo ni njia mojawapo ya kufahamu umuhimu wa kitu juu ya kitu kingine. Mfano wa pili, umuhimu wa sunna katika dini. Nataka ufanye utafiti wewe ufahamu ya kwamba kwani sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina nafasi gani katika dini yetu. Cha kwanza kabisa utaangalia sisi Waislamu tunahitajia sunna. Utaona ya kwamba hauwezi wewe kufahamu Qur'an wala hauwezi kufanya ibada ya aina yoyote bila kupata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna baadhi ya wanawachuoni wakaandika vitabu as-sunnatu wa makanatuha fi tashri'i al-islami, sunna na nafasi yake katika sheria ya Uislamu, ya kwamba huwezi kutenganisha kabisa baina ya Qur'ani na sunna. Qur'ani ukaiweka pembeni ikawa imejitosheleza bila kuhitajia sunna, au sunna ukaiweka pembeni ikawa imejitosheleza bila kuhitajia Qur'ani, au ikawa kuna uwezekano Muislamu anaweza akatekeleza ibada asihitajie sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo haliwezekani. Hiyo ni njia ya kwanza ya kufahamu umuhimu wa kitu fulani kwenye kitu kingine, uhitajio wa watu au uhitajio wa jamii kwenye kile kitu. Njia ya pili ambayo inatumika na wanawachuoni kwenye kuelezea umuhimu wa jambo ni nafasi ya jambo hilo katika maisha ya kila siku. Nafasi ya jambo hilo katika maisha ya kila siku. Inaweza kawa wewe unahitajia kitu fulani, lakini ikawa hicho kitu unakihitajia kwa baadhi ya nyakati, baadhi ya nyakati tu unakihitajia muda fulani, mwingine haukihitajii. Mfano, kuna baadhi ya vitu unavihitajia kwa wakati fulani, muda fulani ukifika vitu hivyo huvihitajii, na ukivikosa hupati athari yoyote ambayo itakufanya wewe ushindwe kuishi katika hii dunia. Mfano kama vile wazazi. Mwanadamu hamuhitaji mzazi kila wakati.
Kuna umri mwanadamu anamhitajia mzazi wake, na huo ni umri wa utoto. Lakini kadri anavyozidi kukua yule mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba kimaumbile, anaanza kujitegemea yeye mwenyewe na kuto kumtegemea tena mzazi wake. Kwa kama alikuwa anaogeshwa, ataanza kuoga yeye mwenyewe. Kama ilikuwa anafuliwa nguo, ataanza kujifulia nguo yeye mwenyewe. Kama ilikuwa analishwa, ataanza kula yeye mwenyewe. Kuonyesha ya kwamba mzazi ni mtu muhimu, lakini uhitaji wake si wa kila wakati. Na ndio maana wazazi wanaweza wakafa na mwanadamu akaendelea kuishi. Kwa hiyo utakiangalia kitu kwenye kujua ile nafasi yake na umuhimu wake, kwenye kuangalia nafasi yake katika maisha ya kila siku. Na njia ya mwisho ambayo unapotaka kufahamu umuhimu wa kitu fulani kwenye kitu kingine ni kuangalia faida zinazopatikana kwa kupatikana kitu hicho kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, pamoja na hasara zinazopatikana kwa kukosekana kitu hicho kwa mtu mmoja mmoja au kwa jamii kwa ujumla. Hii ni njia ya tatu ambayo ahlul ilm wanapozungumzia umuhimu wa kitu fulani, basi wanaangalia faida zake. Zinaangaliwa zile faida kwa mtu mmoja mmoja, kwa jamii. Alafu pia wanaangalia hasara ambazo zitapatikana ikiwa kitu hicho hakitopatikana, kwamba kuna hasara hii, kuna hasara hii, basi hili ni jambo muhimu. Nimeeleweka? Hizo ni njia tatu ambazo wewe talibul ilm, mwanafunzi, unapotaka kufanya bahthi, unapotaka kufanya utafiti wako, ima katika mambo ya dini au katika mambo ya kidunia, umuhimu wa kitu fulani, basi hautotoka nje hizi njia tatu. Ima utatumia njia ya kwanza, au utatumia njia ya pili, au utatumia njia ya tatu. Sasa kwa kuwa sisi tunazungumzia umuhimu wa ndoa, basi tutatumia moja ya hizi njia tatu kwenye kuelezea umuhimu wa ndoa, na inshallah jambo hilo nitalielezea mahala pake tukifika. Tuko pamoja? Tayib. Jambo la pili, mimi huwa ninapenda ninapozungumza niwe ninawauliza watu maswali, lakini leo sintauliza maswali kwa sababu nikianza kuuliza maswali muda utakwenda. Kwa hiyo nitakwenda hivi hivi. Lengo la kuuliza maswali ni kutaka watu twende pamoja, sije kawa mimi niko hapa kumbe kuna mwingine yuko anafikiria mambo yake huko, anauza vitunguu Kariakoo, au anauza nguo huko mjini, au mwenyewe yuko huko anapeleka posa kwa chumba wake. Sisi tuzungumza hapa, kumbe yeye yupo, si ndio? Hayupo. Sasa nataka twende pamoja. Nimezungumza jambo la kwanza, naamini ya kwamba nyinyi mnaonisikiliza ni watu wenye ufahamu na uelewa, na haya niliyozungumza sidhani kama pia yanakwenda kinyume na zile tafiti zenu ambazo mnazozifanya katika masomo yenu. Jambo la pili tutaelezea kwa ufupi sana alqiyasu sahih ash-shar'i fi hukmi al-halal wal-haram, kipimo kikuu cha kisheria kilicho sahihi kabisa katika kufahamu halali na haramu. Tunaambiwa hii halali na tunaambiwa hii ni haram. Katika khutba limezungumzia swala la zinaa. Zinaa haram, haifai, kwani sheria ya dini ya Kiislamu mpaka ina hukumu ya kwamba Hii ni halali na hii ni haramu. Ni kipi kipimo ambacho kinazingatiwa? Sababu ya kuzungumza hili jambo katika hii maudhui yetu, hili jambo hili utakuja kuliona katika mada ya pili itakayokuja kuzungumza swala la uchumba. Utaona ya kwamba kufahamu kipimo cha kisheria kwenye kufahamu halali na haramu ni kitu muhimu sana kwa mwanafunzi. Kipimo cha kisheria katika kufahamu uhalali na uharamu wa mambo mbalimbali, kipimo hicho ni kwa kuangalia vitu vikuu viwili. Sheria inaangalia vitu hivyo viwili basi. Hivyo vitu viwili hivyo vinaangaliwa katika vitu vitano. Kuna vitu vitano vipo, kuna vitu vitano vipo, nitavitaja. Hivyo vitu vitano hivyo, kuna vitu viwili. Hivi vitu viwili hivi vinaangaliwa. Je, katika hivi vitu vitano vipo au havipo? Kikipatikana hiki, basi hiyo ni haramu moja kwa moja, na kikipatikana hiki, hiyo ni halali moja kwa moja. Kilichowekwa na sheria dini ya Kiislamu kwenye kufahamu mambo mbalimbali juu ya hukumu yake, kwamba haya ni mambo ya halali na haya ambayo ni ya haramu, hicho kipimo hicho kipo katika vitu vikuu viwili. Hivi vitu viwili hivi ambavyo ndiyo vinapimwa na sheria, au sheria inatumia hivi vitu viwili kupima na kutoa hukumu ya mambo. Hivi vitu viwili vinakwenda kutazamwa katika vitu vikuu vitano. Kwa hiyo kuna vitu viwili sawa, alafu kuna vitu vingapi? Vitano. Hivi vitu vitano hivi tunachukua hivi vitu viwili tunakwenda kuviweka katika vile vitu vikuu vingapi? Vitano. Alafu tukifanya utafiti wetu na tija inayopatikana pale sasa tuna hukumu ya kwamba hii ni halali, hii ni haramu. Sawa? Sasa hivyo vitu vikuu viwili ahlul ilm wanasema ni masalih na mafasid, yani maslahi na uharibifu. Hivyo vitu viwili hivyo ni masalih na nini? Na mafasi, au maslah na mafsad. Je, kuna maslahi yanapatikana? Ndiyo yanapatikana, basi hiyo halali. Je, kuna madhara yanapatikana? Kuna uharibifu unapatikana? Ndiyo, kuna uharibifu, basi hiyo itakuwa ni haramu. Sasa hivi vitu viwili, maslahi na mafsad, tumesema vinakwenda kupimwa katika vitu vingapi? Vitano, ambavyo ahlul ilmi wanaviita ad-daruriyatul khams. Hivi vitu vitano hivi wale wanaochuoni wa kiusuli kwa lugha ya kitaalamu, si ndio? Au lugha ya kitaalamu ni Kiingereza? Kwa lugha ya kitaalamu na lugha ya kisomi vinaitwa ad-daruriyatul khams, ambavyo wanasema ni ad-din, dini. Kitu cha pili wanasema an-nafsu, nafsi, ambayo wanawachuoni wengine wanaotoa nafsi wanasema ad-damu, damu. Wengine wanatoa ibara ya an-nafsu na wengine wanatoa ibara ya nini? Ya ad-damu. Halafu jambo la tatu ni almalu, mali. Na jambo la nne ni al-aqlu, akili, ambayo katika hii kipengele cha jambo la nne akili, wengine wanaitoa akili wanasema al-irdu, heshima. Wengine wanaika ibara ya akili na wengine wanaika ibara ya nini? Ya heshima. Na jambo la tano ni an-naslu, kizazi. Vitu vingapi hivi? Vitano. Ad-din, An-nafsu au ad-damu, al-malu, al-aqlu, an-nasb. Dini, nafsi, akili, mali na kizazi. Hivi vitu vitano hivi wanaita ad-daruriyatul khams. Wanasema hivi watu wa usul, sheria ya dini ya Kiislamu hii Qur'ani na Sunna, Allah alipoteremsha amekuja kulinda hivi vitu vitano, visiharibiwe, visichezewe, vilindwe na vithaminiwe hivi vitu vitano. Kwa hiyo sasa hivi vitano hivi vinatakiwa kane viwepo maisha ya kila lazima watu wakeni dini si wala isiharibiwe wala isifanyiwe mzaha. Nafsi ya mtu ni kitu ambacho sheria imekuja kukitazama kwa jicho la kipekee, ambayo ni nafsi ambayo vile vile ni damu. Swala la mali, sheria ya dini ya Kiislamu imekuja kuzingatia mali na imeweka kanuni maalum kuhusiana na jambo la mali na swala la akili pamoja na kizazi. Sitaki kufunguka sana katika hivi vitu. Ahlul ilm wamefuatilia katika aya za Qur'an, wakaelezea aya zilizokuja kuelezea masala ya nafsi ni aya kadhaa, mambo ya damu, mali, akili, kizazi. Kwenye Qur'ani kuna aya zaidi ya 200 Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani kwa ajili ya kulinda hivi vitu vitano. Ukiachana zile qisasul anbiya, visa vya manabii vile, ukiachana zile ayatul ahkam, zile aya za hukumu kuhusiana hivi vitano ni nyingi sana ndani ya Qur'an. Sasa tukirudi katika ile nukta yetu ile kwamba kipimo sahihi cha kuweza kufahamu halal na haram, tumesema ni vitu vingapi? Viwili, maslah na nini na mafsad. Maslahi na mafsad, uharibifu. Maslahi na mafsad yanakuja kuangaliwa katika nini? Katika hizi ad-daruriyatu al-khams. Hilo jambo unalolifanya wewe linaitengeneza dini au linaiharibu dini? Ikionekana hilo jambo unalolifanya wewe linaiharibu dini, hiyo ni haramu moja kwa moja, hairuhusiwi. Na ndio maana shirki haramu, sawa? Bid'a haram, haifai, usilete bid'a katika dini, kwa sababu hivi vitu viwili hivi, shirki na bid'a, ni katika vitu vinaiharibu dini kwa kiasi kikubwa sana. Allah kaharamisha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapiga vita sana. Na katika vitu ambavyo Allah amevizungumza kwa ukali ni ushirikina. Ikafikia hatua akasema, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yani yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah, Allah amemharamishia pepo, hatoingia peponi awe atakavyokuwa. Na hata Allah alipotaja habari za mitume akasema, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau hawa manabii hawa lau wangeshirikisha hawa, yangeporomoka mambo yote ambayo wameyafanya. Na Allah akamkemea mtume akamwambia, la in ashrakta la yahbatanna amalu, yani ikiwa wewe Muhammad utafanya ushirikina, wewe utashirikisha mara moja tu, basi yataporomoka yote matendo yako. Kwa utaona Allah ndani ya Qur'ani swala la shirki amelikataza kwa maneno makali sana. Na ukirudi katika sunna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la bid'a amelizungumza kwa ukali sana, na bid'a hazikuwepo. Sawa, kazizungumza kwa ukali na bid'a hazikuwepo. Vipi leo kama bid'a zingetokea katika zama zake? Bai kafikia hatua Mtume akasema, la'ana Allahu man awa muhdithan, Allah amlani yoyote ambaye atakayemtetea mtu muovu, mtu ambaye anayefanya bid'a, anayefanya uzushi katika dini, Allah amlani mtu wa sampuli hiyo. So bid'a Bid'a ikiingia dini inapotea. Dini ifanya nini? Inapotea. Kuliko katika swala la nafsi, haram kuua mtu, haram kumuua Muislamu, haram, ni kosa kubwa sana. Na ndio maana hata Usama bin Zaid alipokwenda kumuua yule bwana ambaye alikimbia katika vita, akamkimbiza na upanga wake, alivyomkamata yule bwana akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ana muslimu, mimi ni Muislamu. Usama akaona huyu atakuwa akaogopa upanga huyu, akamuua. Lakini alikuwa yuko na mwenzake, mwenzake hakumuua, akamwacha. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ya Usama, aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, wewe Usama ulimuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Akasema ndio. Labda alikuwa alizungumza kwa kuogopa upanga. Mtume akamwambia, ashakakta qalbahu, uliufungua moyo wake. Fakaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'atka yawm al-qiyamah, utasemaje wewe Usama bin Zaid, wewe utasemaje wewe hii nafsi ya la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya kiyama umeiua bila haki, utasemaje wewe? Mtume alikasirika sana. Tumeelewana? Na ukisoma katika Qur'an aya ambazo Allah amezungumzia masala ya qatl, kwamba kuua nafsi bila ya haki malipo yake ni jahannam khalidan fiha. Na ndio maana hata watu wanapokwenda jihad hawaendi kwa ajili ya kuua, sawa, wanakwenda kwa ajili ya kutangaza dini ya nani? Ya Allah. Ndio maana kuna hatua Mtume ameziweka. Cha kwanza, waiteni, walinganieni katika Uislamu, wakikubali waambieni ya kwamba sasa kama hamtaki kusilimu, sisi tunachukua utawala katika mji wenu, sisi tunakuwa tunawatawala nyinyi na nyinyi mwishi chini yetu, kwa mtakuwa mnalipa kodi. Wakikubali basi jambo limekwisha, hakuna vita hapo. Wakikataa sasa tutawapiga. Na vita ikianza watapigwa wale walioko katika uwanja wa vita tu basi. Kama kuna watu katika majumba yao hawataruhusiwa kupigwa, wanawake hawakuna kupigwa, watoto wadogo hakuna kupigwa, vilema, wazee hakuna kupigwa. Kwa hiyo swala la nafsi, kumuua Muislamu mwenzako, bali hata kumuua kafiri bila ya haki ni katika madhambi makubwa sana. Haitakiwi kuua nafsi ya mtu. Swala la mali, sheria imeliwekea kividhibiti. Mali ya mtu siruhusiwe kuchukua, haramu. Kuchukua mali ya mtu unapata dhambi, ikakataza wizi, ikakataza ujambazi. Na hukumu ya jambazi, hukumu yake ni kusulubiwa, an tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfau min al-ard, an yusallabu. Allah ametoa hukumu tatu kwa jambazi. Jambazi akipatikana, an yusallabu, asulubiwe. Kusulubiwa maana yake nini? Anachukuliwa mtu anatundikwa juu ya kama ni mnazi au ni mti, afu anaachwa, hapewi maji wala hapewi chakula, anaachwa hapo hapo, atakaa hapo na kiu mpaka atakufa, ndio kusulubiwa huko. Sasa hivi kusulubiwa, mtu anatundikwa juu, wanakuja watu wanampiga risasi, kadhia imekwisha, jambo limekwisha. Kwa hiyo hukumu ya jambazi kwanza asulubiwe. Kama hamtamsulubu basi mkateni mkono na mguu tofauti tofauti, kwa maana atakatwa mguu wa kulia na mkono wa kushoto, afu anaambiwa nenda, kadhia imeisha. Hafanyi tena ujambazi mtu wa sampuli hiyo. Akirudia tena ujambazi atakatwa mguu wa kushoto na mkono uliobakia, kadhia imekwisha. Hukumu ya nne, au yunfau min al-ardhi, au watolewe katika ardhi wakafungiwa mahala huko, jambo limeisha kwa wao, kwa ajili ya kulinda nini? Mali za watu. Na mwizi atakatwa mkono. Katika serikali zetu hizi mwizi akikamatwa anakwenda kufungwa, si ndio? Katika sheria dini ya Kiislamu sio kila kosa unafungwa. Mwizi akikamatwa atakatwa mkono.
Kadhia imekwisha, anakatwa mkono, nenda zako ukaendelee na shughuli zako. Haibi tena huyo. Na hiyo hainaga msamaha hiyo.